Ukitaka kufungua document ambayo tayari imeshahifadhiwa, unafuata lile faili mahala lilipo ambapo ulihifadhi. Sawa, uka right click kisha ukasema open. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni baada ya kuwa umeshafungua Microsoft Word, kisha ukija kwenye Office button, kuna viwili. Kuna hii ambayo ni recent documents, ambazo hizi ni zile files ambazo zilifunguliwa karibuni. Jinsi inavyofunguliwa inakaa juu. Kwa mfano kama hii moja ndio imefunguliwa karibuni, ndio ile ambayo tumehifadhi mara ya mwisho. Sawa, kwa hiyo nikiclick nina uwezo wa kuifungua. Sawa, lakini pia nina uwezo wa kuja, kwa mfano kama haipo kwenye list, nina uwezo wa kuja kwenye open, nikiclick open na uwezo wa kuja kwenye labda kwenye eneo ambalo ni husika. Kwa mfano kama hapa naweza nikaja kwenye documents, kama nataka kufungua file ambalo liko kwenye document, kwa hiyo nakuja kwenye documents. Kama itakuwa limehifadhiwa kwenye desktop, nitakuja na click desktop. Lakini by assumption labda kwa mfano ni kwenye documents, nakuja na click documents, kisha nakuja nimesema imehifadhiwa, kisha nakuja nasema open, na utaona tu alama ya Microsoft Word. Sawa, KW hichi kinaashiria kwamba ni Microsoft Office Word, au ukileta tu inakuonyesha kwamba ni Microsoft Office Word document. Kwa hiyo mwisho wa siku nikija baada ya kuiselect nasema open. Kwa hiyo inafunguka.